Hiyo shirika hili la kipapa la kiulimwengu huwa linasisitiza sana watoto kusaidiana, na hasa wale ambao kwenye mazingira au mahitaji maalum kuwasaidia wenzao. Kwa hiyo wakati mwingine kazi yangu mojawapo ni kuratibu au kuomba waumini au watoto wenyewe watoe chochote kwa ajili ya kusaidia watoto wenzao ambao wana mahitaji maalum. Kwa hiyo nimewiwa sana, niliguswa mara zote kuja hapa Chabalisa. Nilikuwa nimeshapanga napangua napanga napangua, lakini ilikuwa ni mpango wa Mungu kwamba angalau pengine huu ndio wakati mwafaka. Na ni bahati nzuri au bahati mbaya sikujua ratiba yenu ya masomo kwamba wangekuwa wengine wamefunga, lakini nilipokuwa nimepanga sikuweza kubadilisha kwa sababu ya ratiba yangu. Lakini vile vile na Mhashamu Baba Askofu alipenda kuunganika nasi, ndipo mwaliko kama nitakuwa kule, kwanza anawapa salamu. Hata Baba Mtakatifu anaungana nanyi walezi watoto hawa, lakini kipekee anapenda kuleta upendo kwa watoto. Kwa hiyo tunaposimama hapa vile vile namwakilisha Baba Mtakatifu. Anapenda awape pole, awape na awatie moyo kwa hasa walezi mnayoyafanya. Lakini vile vile watoto anataka kuonyesha upendo wa pekee kupitia kwangu. Nimeweza kuhangaika kuna kule. Nilikuwa naongea na Father Borondo kujua pengine ni nini ambacho naweza kubeba. Akaniambia baadhi ya vitu. Kwa hiyo mbele yenu nimeleta vitu vifuatavyo kama ishara ya upendo wa Mtakatifu, lakini ishara ya upendo wa Baba Askofu na mimi vile vile na watoto wote duniani, na sasa wa jimbo letu la Kayanga, angalau kuonyesha ile mshikamano wa kiutu na kibinadamu. Tumeweza kuleta sukari, unga, mafuta ya kula, madaftari, dawa za meno, miswaki, nguo, mchele, ngano, sabuni na mengine mengi ambayo siwezi kusema, ni mengi mno. Mtayaona wenyewe, mtayaona wenyewe. Haya kwa ajili ya watoto wetu na ninyi, lakini na ninyi kwa sababu uwezo kama mtoto bila kuonja. Kwa hiyo na ninyi mmo ndani ya watoto wetu. Basi niwatakie kila jema. Mwenyezi Mungu pamoja nanyi na daima tuendelee kushirikiana na hasa ofisi yangu ya mashirika ya kipapa hapa jimboni, ili tuweze angalau kuendelea kuombeana na kupeana moyo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu awabariki sana. Asante ni haya.
Shukrani zangu za dhati kwako wewe Father David na wadau wote ambao wamewezesha kufika siku ya leo kutuletea msaada wa mambo haya yaliyoko mbele yetu. Kwa ujumla wa wanafunzi walioko hapa, tuna wanafunzi 148. Kati yao kuna wanafunzi ambao wana mahitaji maalum, wengine ni wa kawaida. Kwa hiyo shule hii ni ya day pamoja na boarding. Kwa hiyo ninaendelea kushukuru sana wewe na watu wote ambao umeungana naye kufika hapa, na wale wote ambao walikuwa na mawazo ya kuja kutusaidia. Tunahitaji mambo mengi mbali na vyakula. Tunahitaji vifaa vya kujifunzia na kufundishia kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum, hasa wale wenye ulemavu wa kusikia, kama projector, tunahitaji printer, tunahitaji laptop, kwa sababu unapowafundisha wanataka waone, sababu hawasikii, unapaswa kuwafundisha kwa kuona. Kwa hiyo tunatumia nguvu nyingi katika kufundisha. Kwa hiyo tunaendelea kuomba zaidi, tufikirie zaidi kama utakuwa na uwezekano wa kupata vifaa vingine vya kufundisha na kujifunzia. Tashukuru sana. Asante sana. Mungu akubariki.
Wataalamu waliopo kwa sasa wanatosha, kwa sababu wapo walimu waliosomea lugha ya alama, wanawafundisha hao wanafunzi wenye mahitaji maalum zaidi viziwi. Kwa hiyo wapo wa kutosha ambao wataweza kuvitumia hivi vifaa na kuwaelekeza kwa ukaribu zaidi. Wanafunzi wenye mahitaji maalum wapo 40 kwa ujumla wao. Kwa ni mahitaji maalum tofauti tofauti. Wapo viziwi, wapo wa viungo, wengine wana usikivu hafifu, wengine wana uoni hafifu. Kwa hiyo vifaa ambavyo vinahitajika kwa wale wote wenye uoni hafifu, pengine tunahitaji vitabu ambavyo vina maandishi yaliyokuzwa. Yaani uwezeshaji wa kupata vitu hivyo vingine vinakuwa ni vigumu kupata vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukipata msaada na watu kutoka kwa watu mbalimbali, taweza kuwasaidia kwa ukaribu na wataelewa, kwa sababu kama wamekuja kupata elimu tunategemea kwamba wapate vifaa hivi. Tunayokumbana nayo zaidi ni uelewa mdogo wa wazazi, kwa sababu wazazi wengine wanapokuwa na watoto wenye mahitaji, akiona amezaa mtoto mwenye mahitaji maalum, anaona kwamba huyo ni mtoto ambaye yani hajiwezi hata kitaaluma hata kijamii. Kwa hiyo wengine wanawatelekeza wakiwafikisha hapa, tunasumbuka zaidi kuwatafuta kwenye simu hawapatikani. Kwa hiyo nalazimika ukae na mtoto, ni wewe mwenyewe unakuwa mzazi wake, ndo ndugu yake. Kwa mambo mengine yanaleta shida, yani pengine kama ikitokea shida nyingine tunakuwa inaweza ikawa hatari kabisa, kwa sababu wazazi wengine hatuna mawasiliano, akifikisha mtoto na simu kama anapoteza simu. Kwa hiyo mambo mengine, yani hiyo ndio changamoto zaidi, kwa sababu sisi tunalazimika kuwalea watoto, kuwapa mahitaji yote ya shule na mengine ya kawaida.
Kwa majina naitwa Adventina Diocles, ninasoma darasa la tatu. Kwa majina naitwa Adventina Diocles, ninasoma darasa la tatu. Nipo katika shule ya watoto wenye mahitaji maalum. Shule yetu inaitwa Mwoleka Mseto. Ni mchanganyiko wa wanafunzi wenye mahitaji maalum na wengine wa kawaida. Mimi napenda kuwashukuru sana kwa hivi mnavyojitolea. Ninaona ni msaada mkubwa kabisa. Pia ninaendelea kuwaombea kwa Mungu pale mlipotoa, Mungu awazidishie.